Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu zinapokuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na leo kuelekea michezo iliyokuwa ikipigwa leo katika upande wa NBC Premier League, ambapo tumeweza kushuhudia kabumbu safi kutoka kwa Coastal Union dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao uliweza kutamatika kwa 1-1, ambapo goli la Coastal Union liliweza kufungwa na Gerard, huku goli la kusawazisha la Singida Big Stars liliweza kuwekwa kimiani na DJ Young katika mchezo huo ambao ulikuwa ukipigwa majira saa 10 katika mkoa wa Tanga. Lakini pia tumeenda kuangazia mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao ulikuwa ukipigwa majira ya saa 12:15 katika uwanja wa Chamazi, ambao Yanga wameendelea kuonyesha ubabe wao katika mchezo huo na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3 kwa pointi 3 ambazo zimeendelea kuweka gap ya alama 8 kutoka kwa mpinzani wake ambaye yupo chini. Kikosi cha Yanga kimeweza kupata ushindi huo kupitia wafungaji wake Kennedy Musonda dakika ya 48, lakini pia dakika ya 50 kupitia Clement Mzize waliweza kupata bao la kuongoza na kuweza kupata bao la pili, huku dakika ya 70 Jesus Moloko kutia kimiani goli la tatu na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Geita, ambao Geita waliweza kutangulia na kupata bao lao kipindi cha kwanza. Yanga raundi ya pili waliweza kuja na moto ambao walibaki wanajiuliza imekuwaje, kwa maana ilikuwa ni moto au ndasema ni pumzi ya moto iliyokuwa ikipelekwa katika lango la vijana hao wa Geita Gold. Na tukienda kuangazia upande wa msimamo wa ligi kuu mpaka sasa, tutaenda kukuta Yanga yuko nafasi ya kwanza akiwa na pointi 65, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Simba Sports Club mwenye alama 57, huku nafasi ya tatu ikiwa inashikiliwa na Azam mwenye alama 47, nafasi ya nne ikishikiliwa na Singida Big Stars mwenye alama 48, nafasi ya tano ikiwa inashikiliwa na Geita Gold mwenye alama 34, lakini pia Kagera Sugar mwenye alama 32, huku nafasi ya saba ikishikiliwa na Namungo FC mwenye alama 32, nafasi ya nane ikishikiliwa na EF mwenye alama 30, huku Mtibwa Sugar akiwa na alama 29, nafasi ya 10 Mbeya City akiwa na alama 27, nafasi ya 11 ikishikiliwa na KMC FC ikiwa na alama 26, huku nafasi ya 12 ikiwa inashikiliwa na Coastal Union mwenye alama 26, nafasi ya 13 ikishikiliwa na Tanzania Prison mwenye alama 25, nafasi ya 14 ikiendelea kushikiliwa na Dodoma Jiji mwenye alama 24, huku nafasi ya 15 ikishikiliwa na Ruvu Shooting mwenye alama 20, nafasi ya 16 na ya mwisho ikiendelea kushikiliwa na Polisi Tanzania mwenye alama 19 mpaka sasa kwa upande wa NBC Premier League, ambapo michezo hiyo ndio imeenda kuleta msimamo huu ambao tumeenda kushuhudia safi katika msimamo wetu huu wa ligi ya NBC Premier League, ambapo leo tunaendelea kusubiria mechi ya mwisho ambayo itarajiwa kupigwa majira ya saa 2:15 hapo Dodoma Jiji atakuwa akimkaribisha mwenzake katika mchezo huu ambao unaenda kupigwa. Lakini huo ndio msimamo wa ligi kuu kwa upande wa NBC Premier League kwa mwaka 23 kuelekea 24. Yanga, Simba na Azam pamoja na Singida, hawa ndio top 4 ambao tunaamini endapo msimamo utaisha hivi, basi hawa watakuwa ni wawakilishi wetu katika ligi za nje, ambapo Simba pamoja na Yanga watakuwa ni upande wa klabu bingwa, huku Azam pamoja na Singida Big Stars watakuwa ni upande wa kombe la shirikisho katika michuano ya nje. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye channel yetu pendwa na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngosebani, kutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.